Wakina mama mnisikilize vizuri. Mtoto akizaliwa hapa huwa tunamwimbia kasimama peke yake, kasimama peke yake, kasimama peke yake mpaka anasimama. Kwa hiyo unamjengea msingi ili aweze kutembea mwenyewe. Na unamlea, na yeye anaamini kweli nasimama peke yangu, nasimama peke yangu. Inakwenda, imepita miaka hapa, tumeweka miundombinu, mfumo ambao ukiwepo pale utajibu. Kwa mfano, leo hapa tunapozungumza, ambulance zilizoko pale, ziko ambulance 5 pale. Moja tuliitoa Australia, ilikwenda Adelaide pale tukaleta hapa, ililetwa kama msaada, iko juu ya mawe. Nyingine imetoka kwa United Nations High Commissioner for Refugees, iko juu ya mawe. Nyingine imetoka TAMISEMI, iko juu ya mawe. Imetoka hizo zote kupelekwa Mawenzi. Ana shida pale, anakwendaje na hizi ambulance zote ziko juu ya mawe? Kama huna mtu ambaye atafuatilia, na ndani ya moyo wake lazima aamini kwamba wananchi wangu hawa wana shida. Ikimtokea mama hapa ni mjamzito, amepata complication hapa, ukaenda pale ukamwambia unatakiwa utoe mchango wa mafuta hapa, na hana kitu chochote, unafanyaje? Unachozungumzia hapa, nazungumzia usimamizi wa kufuatilia hapa kwa hapa, na ndani ya moyo wake aamini kabisa kwamba mimi nimebeba dhamana hiyo, na hiyo dhamana inaniuma ndani ya moyo wangu. Macho yangu niangalieni na midomo yangu, sitawaongopea. Mimi hapa nilikuwa naweka msingi hapa, weka barabara ya lami pale. Miaka 10 iliyopita mimi nilikuwa nimefikiri pale. Fikiria kama ningeendelea kuwa mbunge hapa, si ile ningekuwa nimemaliza na hizi nyingine zote si ningekuwa nimemaliza. Sasa si ndio maana narudi tena ili nikamalizie hivi viporo vyote niondoe hapa.
Tukapata wilaya, tukakaa. Wenzetu wakipata wilaya kama hii tuliyopata hapa, wanaitumia kama shoka, inaleta maendeleo. Hapa mimi ninaeleza kwanza, haya mengine nizungumze sana, kwa sababu umeme umeletwa hapa. Tumesikia hapa habari inazungumzwa hapa ya daraja ambalo limeitwa Kichanja hapa. Tunakuja hapa wakati tunaanza wilaya hapa, tunazungumza hapa, Injinia Slaa anafahamu hapa, anasema hivi, ukiwa wewe una daraja hapa liko kilomita 1.5 hapa, ukitaka kujenga hoja ya kuweka daraja lingine hapa kubwa kama lile pale, utachukua muda, hawa watakwenda. Habari ya daraja isizungumzwe hapa kama ni jambo dogo hapa. Tumepoteza maisha hapa, watoto wamekufa hapa, watu walikuwa wanatembea juu ya magogo hapa. Wakakupa chibuku, wakakupa maji ya kunywa, mwambie nilikuwa na kiu kidogo, lakini sasa nataka kuondoa kiu ya miaka 5. Mimi sitaki kupoteza uzaliwa wangu wa kwanza. Esau kilichomfanya akafika mahali akawa ni mzaliwa wa kwanza, lakini akaonekana nyuma yake Yakobo akawa wa kwanza, ni kwa sababu walikwenda wakaweka pale haki yake ya uzaliwa wa kwanza chini ya chibuku au chini ya mbege kidogo, wakaweka hapa. Mwambie sawa baba, sisi tunakupenda. Futa midomo kama kuku anavuta midomo, unasema sasa tunaona kufanya maamuzi ya miaka 5 ijayo, ili tusije tukaambia kwamba mimi ni kwa sababu niliwapa kitu kidogo nikapita. Kwa hiyo nikitaka tena nitauza miaka yangu 5 nirudi tena baada ya miaka 5, alafu nitaendelea tena kuwapa maji kidogo. Kama kuna mtu amepita pita huko, mwambie asante. Zikipigwa kura tatu, Mwinyi alituambia Mungu muongoze. Wewe mwambie sisi tulikuwa kura zile tatu zilizopigwa pale, ile moja ilikuwa ni ya kwangu.
Asante,
Na kwa serikali sisi tunahitaji haya na haya na haya, hatusikii. Tunakwenda pale tunaambia kwamba walimu hawako na nini. Sasa hii inasaidia kujibu. Mimi maswali haya yanayoulizwa hapa ni maswali ambayo miaka 10 iliyopita ningeyajibu na hii habari yote ingekuwa imekwisha. Sasa nimerudi tena mimi ili nihakikishe walimu wanapatikana. Nimekaa tawala za mikoa na serikali za mitaa, ninajua walimu wanapatikana wapi. Kwanza unawapatia umuhimu. Nimekaa huko, nitatumia uzoefu ulionao. Nimewahi kuwa mkuu wa mkoa, ninajua mlango gani nakwenda kugonga pale. Nina uzoefu, nimekuwa balozi wa Papa Tanzania. Uzoefu huu sasa nataka marupurupu yake na mafao yake yaende Siha. Twende pale, nipeni mimi nafasi hii, tuwagumu vijana vizuri wajue mimi ni mwendeshaji wa lori basi ambaye sikuwahi kuliangusha basi. Mimi sitawaangusha. Milango ninakoenda kutafuta walimu naijua, madaktari naijua. Mimi kazi yangu ni kupambania na kupigania maendeleo ili mpate.
asante, asante.
Wananchi, msininyime hizo kura. Kura moja hapa iliwahi kuleta shida, wanaanza kuandika andika huko, nimeomba kura moja. Mimi siombi kura moja, naomba kura zote za Siha.